Haya, tunaungana na mheshimiwa mchanga zaidi, binti mchanga zaidi katika uongozi, Jamili Mwaminia, na wakamtuma aje atetee maslahi na wakombe kutoka katika mzigo wa ushuru. Kwa hivyo pia naye tutakuwa namkaribisha Mheshimiwa Toto aje hapa karibu atueleze hali inakuwaje. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana.
Kwa mheshimiwa mchanga sana na watu wanakupenda sana, muondokea kupendwa sana, siri ni nini mwanzo?
Asante kwanza, nashukuru Mungu, pia nataka kushukuru watu wa Bomet ambao walisimama na mimi, walinishika mkono na kunipigia kura. Mimi ni Mheshimiwa Linet Chepkorir Toto, mwakilishi wa kike Bomet County. Yeah.
Kwa hivyo wewe wakati ambapo ulichaguliwa tuliona mbwembwe nyingi sana, Wakenya walizungumza sana, wakakutaja sifa zako zote, na leo hii wanakutegemea sana. Tumeona hata wengi wanasema kama kungekuwa na miaka 15 ama 20 bado ungeongezewa ndio uzidi sana, sana kufanya hii kazi.
Pengine watu walifurahia ujasiri wangu. Hapo awali maybe tunaona tu watu wenye wanapigania hizi viti za uongozi ni watu wakubwa ambao wamefanya kazi kwa sehemu mbalimbali. Sasa hii yangu imekuwa tofauti kidogo. Juu nimemaliza tu shule hivi na nikakuja nikaomba kiti. Sasa watu wanaona mimi ni mdogo na pia niko na ujasiri. So nawahimiza pia vijana kwamba hakuna kitu ngumu, especially tukitegemea Mungu na tujiamini, tunaenda kupata yale ambayo tunataka.
Mheshimiwa, swala hili sasa nitalileta karibu sana nyumbani kwako, hadi mvunguni mwa kitanda chako. Watu wamezungumzia swala la mswada wa fedha mwaka 2023 ambalo tuliangalia jana. Kura zilishapitishwa, tushajua hiko, lakini nataka nikuulize kwa ukaribu sana, what is the positive side of this financial bill plus budget ambayo inasomwa leo hii?
Okay, nashukuru jana tuliweza kuongelelea huo mswada wa Finance Bill 2023 2024, na tuliweza kupiga kura na tumepitisha. Kwa upande wangu mi naonelea heri tunashukuru kwa sababu tumepitisha hiyo finance bill, na itatusaidia kwamba hatutakuwa tukitegemea nchi zingine kwenda kuomba pesa. Tutakuwa na pesa zetu, tutaweza kuajiri watu wetu kazi, tutaweza hata kupata mambo na fertilizers, tutaweza kupata vitu zingine, vitu mingi sana tukiwa na pesa kwa mfuko zetu. So mi nawaambia tu, nawahimiza Wakenya, tuvumilieni tu kidogo, bajeti itasomwa leo na najua kila kitu hapo mbeleni itakuwa sawa.
Kwa hivyo ujumbe wako ambao unawatumia wale ambao labda wanaweza kuwa na hali ya dukuduku, oh, mbona ikawa hivi, mbona ikawa vile, unawaambia watarajie nini mwisho wa siku baada ya hii bajeti sasa?
Najua baada ya budget kusoma tutaweza kupata pesa and tutaweza kuendeleza maendeleo kama za ukulima, kama za kujenga barabara, kujenga mahospitali na zile zingine. So nawaambia tu wavumilie kidogo, na sisi kama Wakenya tutaweza kujitegemea sisi wenyewe, hatutakuwa tunaenda tena kuomba pesa nchi ingine.
Asante sana Mheshi.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.